Mimi naitwa Raheli Madundo Imambo, mwenyeji wa kijiji cha Songwa, kata ya Songwa, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Kero hasa ni watoto, mimba za utotoni. Baada ya kuishi katika mazingira yangu na kubaini watoto wengi wanapata mimba, basi ilibidi tufanye sensa ya kuwabaini kupitia shirika la Agape. Tulienda kijiji cha Seseko na Songwa katika vitongoji viwili, tukabaini watoto waliozaa watoto wenzao, watoto ambao wameacha shule wakabeba mimba, wengine wamekomea darasa la 7, wengine la 6, lakini tayari wana watoto. Wengine wamemaliza form 4 lakini wapo tu hawana shughuli yoyote ya kufanya. Basi hapo kupitia shirika la Agape ndio tuliamua kuweza kuwakusanya na kuwaweka pamoja. Lakini vile vile bado tunaendelea kuwabaini kwa sababu hatujamaliza kwa kata nzima. Watoto hao tumeongea nao na wakaonekana hawajui afya ya uzazi. Swala zima la afya ya uzazi hawajui kabisa. Basi hapo labda tungeomba waweze kufundishwa afya ya uzazi, na watoto walioko mashuleni vile vile somo la afya ya uzazi waweze kufundishwa.
Labda ulivyoenda kufanya hiyo sensa yako kwenye hivyo vijiji, kwanza unitajie ni vijiji gani, vitongoji gani, na ulipata watu wangapi?
Kijiji cha Seseko nilipata watoto 11. Songwa kitongoji cha Ushirika, Songwa kitongoji cha Songwa mjini na Songwa kitongoji cha Mwabugongo. Jumla yao ndio nikapata watoto 38. Na hapo bado sijafika Maganzo kuwabaini. Lakini hawa niliowapata nimeshawaweka pamoja ili wawe kikundi, iwe rahisi angalau mashirika hata serikali kuweza kuwasaidia, kuwafundisha hata stadi za maisha waweze kujikimu, kwa sababu maisha ni magumu, wana maisha duni, vile vile wao ni watoto. Inasikitisha kwa kweli.
Wana umri gani?
Wengine miaka 16, 17, wengine miaka 20, lakini wapo tu nyumbani.
Na maana wale waume zao hawawaoi au?
Wanapewa mimba za utotoni, na mwanamume anapompa mimba mtoto si rahisi kumuoa.
Uli Kwa hiyo wanakaa na wazazi wao.
Wanakaa na wazazi wao nyumbani, na maisha ya kijijini ni magumu vile vile. Lakini kama wakipata stadi za maisha wangeweza labda kufuga, hata kilimo cha bustani, mboga mboga na nini, wakafundishwa hata uchapaji wa batiki, wakaweza kujikimu kimaisha.
Na ulivyoongea nao wenyewe wanataka nini?
Nilivyoongea nao wenyewe, wengine wanaweza kufuga, wengine wanasema tunaweza kushona, kufuma, kilimo kidogo, wao wanaweza. Ila tu ni ile jinsi ya kuwaweka pamoja. Sasa kwa vile tumeweza kuwaweka pamoja na tutaendelea kuwakusanya wengine na kuwaweka pamoja ili wajuane nao, watafute uongozi wao, waendeshe mambo yao kwa kushirikiana.
Na jamii ya Songwa, kata ya Songwa, wazazi na walezi wanalionaje hilo tatizo? Wanalichukuliaje tatizo la mimba shule?
Tatizo la mimba wazazi hata wao vile vile linawakera, hawafurahii. Lakini hata wale wanaobainika kwamba amepewa mimba, labda waweze kufuatilia kumpeleka mtuhumiwa mahakamani, inakuwa ni ngumu. Mtuhumiwa anapokamatwa, kesi inapohamishiwa labda Shinyanga mjini, umbali wa kutoka kata ya Songwa kuja huku mjini, labda kesi inakuwa inapigwa tarehe mara kwa mara. Basi hapo mzazi anapokosa nauli ya kuhudhuria ile kesi, na inapoonekana mwenye kesi ambaye ni mama pamoja na mwanae hawaji mahakamani, basi kesi ile inafutwa, mtuhumiwa anakuwa huru. Ni umbali wa kuhudhuria ile kesi inapopigwa tarehe mara kwa mara. Anakata tamaa, nauli hamna, chakula chenyewe nyumbani labda cha shida, alafu bado una kesi ya kwenda mahakamani kutumia nauli kwenda na kurudi.
Na uongozi wa shule, kamati za shule, viongozi wa serikali ya kijiji wanafanya nini?
Viongozi wa serikali ya kijiji na wao vile vile wanalishughulikia hilo tatizo.
Na wao vile vile baada ya kulibaini sasa kwa kuona kwamba watoto kumbe ni wengi, nao wameshtuka, ila nao sasa wako moto wanalifuatilia.